Oya, leo namwekea mzee kipakti kizima kwenye chakula. Unamwekea bangi tena pakti tatu za SK. Yaani ule ya ukweli rafiki yangu. Yaani uwezo ukaamini kicha wangu kachukua laki yangu ndani sijui kaionaje. Alafu ananiambia tukajilipa malezi, sasa ndo maswala gani haya? Yaani leo kafu kaniambia na hamna chakula changu nimpikie, sasa leo atafurahi.
Kwa makini askari wangu SK hizo.
Haitomuua ila atafurahi.
Wewe ilangu gani? Mbona vivu? Na wewe ndo hakika humu ndani lakini umechangamka kama supu ya mbwa. Kazi ufanyi. Unazunguluka unaongea na simu kama unaelezea serikali mpango wa kuhamisha bahari. Sasa leo Seli anapika. Wewe osha vyombo, safisha nyumba, shangazi yako anakuja. Sasa nikute unaongea na simu, nitakupiga kofi ambalo kila uikumbuka unapata usingizi.
Lakini Sele ataweza kupika chakula cha wote?
Wote wangapi? Kila siku tunakula wangapi? Kwa mawazo yako shangazi yako akija hapa anakula. Yaani hapa nafuata ya kwake. Kula aje kala kwake huko. Hajua tunatafutaje, ni dada yangu ndio, lakini kujitegemea, kila mmoja ajitegemea alipooshia sahani. Mimi sitaki maswali, safisha wakute nyumba safi. Bora wakanitangaze huko wajala kuliko kunitangaza nyumba amekuta ni jalala. Sasa nikute kwanza kampigie simu Sele mwambie awaishe miguu yake, mimi na njaa.
Aya, ila friji haina kitu, si nizime tu.
Kaitupe au ichome moto. Wewe huoni kama haina kitu ndani mpaka uniulize kuizima? Mbona klabu huulizi unatoroka?
Basi.
VIP luxury. Na hicho kichwa kama kabichi changa. Yaani sijui watoto wakoje wa aina gani, sijui wavivu kuliko kobe. Na hicho kichwa kama Idi Amini.
A few moments later.
Mbona nasikia uchungu.
Kaka za hapa. Kaka. He?
Eh, hiyo imeingia.
We kaka.
Wa mzee,
Mbona mnaniita kwa sauti ndogo? Mmekuja na hela. Siwezi uza nyumba bila keshi.
Nyumba? Kaka, uko sawa?
Ongeza sauti. Shemeji, nilikuwa naongea simu nje. Vipi lakini? Mimi shemeji yako. Tena umenisogelea karibu, wanipaukia kabisa. Mimi nimemuoa nani yako? Umekuja na ndevu zao kama kambale aliyebalehe. Unanijua? Ah, shemeji. Umeita tena. Nyie mnamjua huyu?
Kaka, huyu ni mume wangu. Wesele, babako ana shida gani?
Shangazi, mimi mwenyewe tunashangaa.
Nani mchawi? Umepagaa we mama eti eh? Yaani upo kwangu afu unaniita mchawi. Umepishana msukula wakati mnaingia ndani. Nauza kiwanja msione mimi nina shida. Nishatoa mtoto wangu kafara wote, nilikuwa mtoto wangu wa kwanza wa kiume nikamtoa kafara, nikakosea masharti, sikupata hela nzuri. Waisema kafara yake haijanona, nilipeleka kafara haina nyota. Maana kafara zinafuata nyota, ndio maana walevi wa ukoo wanadumu. Kama dada, kuna dada yangu, mimi niwapeni dada yangu mmoja kaolewa na mlevi wa square. Yule anakunywa pombe yote yenye alkoholi mpaka maji ya betri anaweza kuonja na asizulike, maana maini yake yashakuwa nyama choma. Alishawahi kujikuta na ilizi mfukoni, sio aliokota makaburini, mimi na nyie hatujui. Kajifanya kwenda kwa mganga, wakamtindika busha.
Kaka,
usinikatishe na hapa historia ya utajiri wangu. Hili gorofa nalowauzia hapa halina muda sana, lina mwaka mmoja tu. Watoto wangu nimenyonga nyonga mwaka jana. Gari lipo njiani linakuja. Hii nyumba nayowauzia hapa zamani ilikuwa ni eneo la Ikulu. Hichi ni kiwanja ambacho ukisimama juu ya dunia unaona mpaka bati la nyumba yako. Wewe uogopi? Hii nyumba sijawahi kuchimbia ilizi wala kuchinja ng'ombe. Wachawi wanapita kama kwao, maana mimi nishafanya makafara sana, kwa hiyo sina tofauti na wachawi. Labda mwanze kukaa nyie ndo waanze kuwasumbua. Sasa mpaka wasumbue mtakuwa mmewafanyeje? Ila vingine viko sawa. Maji 24/7, umeme kama wote. Kutokulala kama kawaida, hasa usiku saa 9 hamlali ngo. Mkipata mchungaji atawasaidia. Ila mzimu wa mwanangu utakuwa unawasumbua, hautowaacha. Una wivu hiyo na maendeleo yangu. Sema hauna nguvu sana, kazi yake ni kukutisha tu. Ukitokeza siku ya kwanza ya pili mkimochisha za nini bangi nyumba nzima, mchezo umeungua, anaondoka.
Shangazi, tusubiri mpaka jioni itakuwaje?
Lakini tungempeleka hospitali kwanza.
Hapana, haina haja ya kumpeleka hospitali huyu. Namjua huenda atakuwa sawa baadaye.
Dada vipi? Mmefika saa ngapi?
Umenizalilisha kaka, mimi na mume wangu mbele ya mwanao.
Kiaje wakati mnikuta nimelala?
Si umetaka baba kutuuzia nyumba wewe?
Kuuza nyumba kivipi? Yaani baada ya kushiba nikalala nikamtuma Sele aje awafate.
Ndo tumerudi, hata Sele mwenyewe haumjui. Wasema mwanangu.
Aha, dada. Nishaelewa kitu. Hebu ngoja nije dakika 5 narudi. I'm coming. We ndo muuza bangi hapa mtaani. Leo Sele amekuunga ngapi? Kwa sababu nilimtuma na hisi kanipiga. Kachukua 4. Sawa, afu nataka nifanye kitu kipya. Nikipiga kwenye chakula itakuwaje?
Hapo unaweza ukanya.
Sawa, asante. Pelezi umekamilika. Ngoja nirudishe shukrani. Unanilandusha kisa laki. Yaani nimekutungisha mimi. Wait, my comeback. Na hiyo sura kama kidonge cha pitu. Leo yani nitakusaka msaizi kwa shoka nyakenge wewe.